Ebana, wa Tanzania na Waswahili wanasema ayawi ayawi sasa yamekuwa, ayawi ayawi sasa yamekuwa. As we all know, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula wako katika mahusiano ya kimapenzi. Kama wote tunavyofahamu kabisa kwamba Rayvanny Vanny Boy wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi wake alivyozaliwa tarehe 22 Agosti mwaka 1993, wazazi wake waliona sio kesi wala sio dawa, wakamuita Raymond Shabani Mwakyusa. Lakini alivyoanza kutafuta ugali mwaka 2015 akasainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Father Abraham, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around anajiita Nasibu Nyange. Baada ya kusainiwa na Diamond Platnumz alianza kujiita Raymond. Baada ya hapo ikawa inawachanganya mashabiki huku Raymond huku Diamond, lakini alivyoachia track yake ya pili akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi mwaka 2015 aliweza kujiita Rayvanny na mpaka this time around tunamfahamu kama Rayvanny. Lakini ilivyofika mwaka 2020 aliona sio kesi wala sio dawa, akaweza kumchukua mtoto mzuri ambaye anafahamika kama Paula P-Funk Majani. Tunafahamu kabisa kwamba Paula ni mtoto wa P-Funk Majani pamoja na Kajala, lakini this time around tunamfahamu kama Paula Kajala. Na Rayvanny alimchukua kabisa, wengi walianza kusema kwamba huyu ni binti mdogo kutokana kwamba tunafahamu Paula amezaliwa tarehe 15 Julai mwaka 2002, mpaka this time around umri wa Paula unasoma miaka 19. Sasa baada ya Rayvanny Vanny Boy kuwa amemchukua Paula, watu wengi kwanza walijua ni kiki na walijua kwamba Rayvanny huenda ataenda kusota nyuma ya nondo kutokana kwamba Paula ni mwanafunzi, lakini ilikuja kudhihirika baadaye kwamba Paula sio school candidate, lakini bali ni private candidate, yani ni kwamba ni moja kati ya wanafunzi ambao wanarudia mitihani nje na mfumo rasmi wa elimu. Sasa this time around mtu mzima Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paula wameweza kuweka wazi mahusiano yao, lakini si tu mahusiano bali kuna vitu vingi ambavyo wameviweka nje ambavyo inabidi uvifahamu ambavyo viko katika mahusiano yao kimapenzi. Sasa kabla hatujaenda mbali, nitakusogeza navyo vyote mwishoni mwa video hii. Usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmetisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi hapo chini bado ni mekundu yameandikwa subscribe, hiyo itakuwa kwamba bado hujajiunga na sisi, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali utakuwa ukizipata. Shout out kwa wetu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comment zenu kwamba mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe kabla hatujaweza kwenda mbali, kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy kimziki anazidi kukimbiza, na inabidi nikujulishe ngoma yake ya mwisho kuiachia ambayo ilifahamika kama Sweet. Ni ngoma ambayo alimshirikisha mwanadada Gucci, alipandisha kwenye YouTube. Ilikuwa ni mwezi huu, lakini ngoma hiyo tayari imeshapata zaidi ya watazamaji 1,600,000 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube. Imekaa namba 6 trending, lakini imepata likes 46,000 na dislike 1,300 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy la Kichina, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Sasa kitu ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula walianza kuweka mahusiano yao kimapenzi wazi pale ilivyofika tarehe 15 Julai 2021. Ilikuwa ni kwenye birthday party ya mtoto Paula mbele ya Kajala. Rayvanny Vanny Boy alitambulishwa wazi kuwa ni mpenzi wake na kuna mipango tofauti tofauti ambayo inakuja. Baada ya hivyo, tunafahamu siku ya juzi mwanadada Paula aliingia Insta Live na kuwaruhusu mashabiki wake waweze kumuuliza maswali tofauti tofauti, na yalipata wasaa wa kuweza kujibu maswali hayo. Na moja kati ya vitu ambavyo aliulizwa kwamba ndoa ni lini, lakini kwa upande wa Paula hakuweza kuweka wazi, ila kwa kitu ambacho amekisema Rayvanny kuhusiana na ndoa yao, huenda this time around tutegemee ndoa muda wowote kuanzia muda huu, kutokana kwamba Rayvanny Vanny Boy siku ya jana kupitia katika Insta story yake ameandika "I can't wait for my wedding", yani kwamba hawezi kusubiri muda wowote kuanzia sasa.
Tunaweza tukaona ndoa, yani hawezi kusubiri muda wowote kuanzia sasa tunaweza tukaona ndoa. E bana, let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Lakini watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba huenda hii ni kiki, huenda labda Rayvanny pamoja na mwanadada Paula wanataka waonekane kwenye music video maybe mpya ya Rayvanny, kwa sababu umekuwepo utaratibu wa wasanii kuweza kuwatumia magirlfriends wao katika videos tofauti tofauti. Kwa mfano video ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa inafahamika kama Ayena. Tunafahamu kabisa kwamba Ayena ni moja kati ya video ambayo imetoka miaka 3, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 35 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepata likes 122,000 na dislike 12,000. Ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, Kengso Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Nasibu Abdul, wengi wakimpenda kumuita Nasibu Nyange kwa jina ambalo amejipa this time around. Sasa ngoma hiyo ni ngoma moja ambayo washikaji ambao walitengeneza ngoma hiyo waliwatumia ma girlfriends wao kwa wakati huo, yani namaanisha Diamond Platnumz alimtumia Zari the Boss Lady, wengi wakipenda kumuita Zarina Hassan, lakini Rayvanny Vanny Boy alimtumia Faima, wengi wakipenda kumuita Fahyvanny kwa jina ambalo anatafutia ugali. Sasa this time around watu wanajua kwamba huenda sio wedding kama wedding kati ya Paula pamoja na Rayvanny, huenda kuna music video ambayo inakuja kati ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, na ambayo kwenye video atakuwa amemshirikisha mwanadada Paula kama video vixen au kama model kuweza kufikisha ujumbe. Sasa let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Lakini hivyo hivyo kama nilivyokupa mfano kwamba watu wengi wamekuwa wakitumia ma girlfriends wao kwenye videos tofauti tofauti. Kwa mfano video ya Kusa ambayo inafahamika kama Mama la Mama, ngoma ambayo imetoka miezi 7 iliyopita katika mtandao wa YouTube, imepata likes, imepata viewers zaidi ya 719,000, imepata likes 12,000 na dislike 555. Pia Kusa ilipanda kwenye YouTube channel ya Kusa ambayo ina subscribers 78,600. Pia katika video hiyo na Kusa alimtumia mke wake au mpenzi wake ambaye anafahamika kama Mama Kuki au wengi wanamfahamu kama Aunty Ezekiel, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo ni kawaida tu kwa mtu kumtumia mpenzi wake kwenye video. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula. Lakini kuna hii picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, most especially Facebook pamoja na Instagram, ikimuonesha mwanadada Paula akiwa na ujauzito. Sasa wengi hatujaweza kuconfirm kama Paula kweli ni mjamzito. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Kama kweli Paula ni mjamzito, tutaweza kupata hizo infotainment zote ambazo zinahusiana na Paula kuwa mjamzito. Tunajua kabisa kwamba wabongo hawafichagi kitu. Kama kutakuwa kuna kitu, tutaweza kupata hizo taarifa hivi soon. Nategemea na maoni yako, utaweza kundropshia maoni yako comment section, lakini kwa kisha ya kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmetisha kinoma noma. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkitupa support from Monday to Sunday, from January to December, day and night mmekuwa mkitoa support kwetu. Reporting from Elly Media na sign out.